Kunipa nafasi hii, nimekuwa nikikaziwa kwa muda mrefu nisiongee, lakini mimi wacha niwaambie, shida ya hii nchi ni ya watu watatu. Wa kwanza ni Uhuru Muigai Kenyatta, wa pili William Samoei Ruto, wa tatu ni Raila Amolo Odinga. Wacha niwaambie, wametengeneza kitu inaitwa broad based government. Broad based government ni kitu ya matajiri. Sasa saa hiyo hao wanakula nyama, nyinyi mnameza mate. Ati wameagree ati Omosh hapa aendelee kumeza mate, Raila Odinga akihangaika na pesa ya EU milioni 40, akienda EU Omosh jobless. Mimi wacha niwaambie ukweli, sisi kama wananchi hatutakubali kuchezewa karata ya hao wanasiasa watatu. Juzi sababu walitengeneza broad base, wameleta wakora majambazi 12 kwa serikali, wale ambao wanakula na Uhuru Muigai Kenyatta. Wakora wengine watano wanakulanga na Raila Amolo Odinga. Wale wa kukula nyama Omosh ananusa tu. Na mimi nataka kuambia wananchi ya ukweli,
Next sasa unapigwa.
nataka kuambia wananchi ukweli. Tunaenda 2025. Hii ni mwaka ambayo sisi kama unajua unaishi Kibera, unaishi Mukuru Kayaba, unaishi kwa kijiji, usikubali hawa majambazi kukuja kukudanganya ati watakusaidia wewe utoke, atuhame nyumba ya mabati uingie nyumba mzuri. Uongo mtupu. Mimi nimejaribu, nimeenda kwa hizo maofisi ile boma yangu kuuliza nyumba, my friend, wameniambia niweke deposit ya 400,000. Kuna mtu wa kijiji anaweza weka hiyo pesa? Sasa kuna mikora tatu, Raila Odinga, William Ruto, ati wanaambia watawatoa kwa kijiji, na hata 1,000 huwezi afford. Wananchi, wacha niwaambie, ni hali ya hatari. Tutangaze hali ya hatari, tuhakikishe kuwa ya kwamba hii mikora tatu imeenda nyumbani, Raila Odinga akiwemo, William Ruto akiwemo, Uhuru Kenyatta akiwemo. Mimi siwaogopi my friend, mimi wanilishi bodaboda yangu ni inanilisha. Mimi nataka kuambia wananchi 2025 ni wakati wa kujipanga kama masikini, masikini, masikini kwa matajiri. Hawa bilioni wote, nyinyi mmeona kuna hustler yote amekuwa appointed, ametoka kwa kijiji, amekuwa CS? Ni ile majambazi ya kawaida tunajua. Sasa mimi nataka kuwaambia hivi, Omosh, wacha kukuja hapo ukisema oh, baba amechezewa. My friend, hakuna. Ile ni mkora ya kawaida. Hakuna mtu amechezea Raila Odinga, ni amechezea wewe. Mimi nawaambia ukweli, Raila Odinga amekuwa akicheza kadi na sisi, Uhuru Kenyatta amecheza kadi na sisi, William Ruto amecheza kadi na sisi.
Sasa unanisomea
Imefika wakati sisi kama mahasela kuambia Uhuru Kenyatta enough is enough. Raila Odinga enough is enough. Umetuhangaisha kwa maandamano, imetosha. Uhuru Kenyatta, hata wewe umetuhangaisha ya kutosha. William Samoei Ruto, wewe na wewe umetudanganya ya kutosha.
pake natembea
2027 hii mikora tatu lazima tuwasafirishe, mwingine Sokoi, mwingine Bondo, mwingine aende huko Ishawe. Hatutaki mchezo raundi hii. Tunataka kuhakikisha kuwa ya kwamba Omosh anatoka kwa kijiji anaenda Runda 2027. Tunataka kuhakikisha ya kwamba huyu Nuru Okanga anatoka kule kwa kijiji anaenda anaishi Loresho. Kama tu Uhuru Kenyatta, Raila Odinga, William Ruto watatoka kwa siasa ya nchi. Ndio maana watoto wenyu watasoma, na waende university, kama hii mikora tatu itaenda nyumbani. Lakini kama bado mtasimama hapa mkikuja kutupigia kelele na hii mikora tatu imetengeneza maisha ya watoto wao. Wewe ushaona mtoto wa Uhuru Kenyatta akienda maandamano?
Hakuna.
Mtoto wa Uhuru Kenyatta mlimuona?
Hata tumjui.
Wa Raila Odinga Winnie mlimuona?
Anaendanga.
Nyinyi mliona mtoto wa William Samoei Ruto?
Ya Raila anaendanga maandamano.
Wameshatengeneza maisha ya watoto wao.
Kama
Nikimalizia, wameshatengeneza maisha ya watoto wao na vitukuu. Sisi sahi wanaharibiki yetu, ati akitaka mtu wa maandamano anakuja hapa Mukuru Kayaba, anaenda Kibera. Mimi nataka kutangazia Raila Amolo Odinga hali ya hatari. Wewe ukianguka AU kwenda kwa Mama Ida, usikuje kutuhangaisha tena. Hatutaki upumbavu na hatutaki ushenzi. Sisi tumehangaika ya kutosha, na saa hii lazima muende nyumbani. Asanteni.
Umetusi Raila. Hauna afya. Umetusi Raila.
Okay.
I'm the speaker.
Thank you, thank you, thank you, thank you, thank you, thank you.
Continue.
Okay, thank you, thank you. Kidero.
Yasuba.
Kidero, okay. Just 1 minute.
Ende
Okay, it is done. It's done. It's done. It's done.
Haya, continue, continue.
Okay, thank you. Thank you very much, Mr. Speaker, sir, for giving me this opportunity. Okay, Vice President, please, please, please. Thank you very much, Mr. Speaker, for giving me this opportunity. My rubric nomenclature is Okea Doctor from Homa Bay County, and Mr. Speaker, I'm a Cosmo Mentees.
You are what?
Mr. Speaker, I want just to talk about something here. This is not the time to talk about Raila Amolo Odinga, because we know Raila Amolo Odinga is going to be the chairman of AU. Now, what we are supposed to talk about now, the person that we are supposed to talk about here, Mr. Speaker, is William Samoei Ruto. Mr. Speaker, William Samoei Ruto, just 1 minute, Mr. Sam. Can I talk now? Now, order, please, order. Order, can I flow now? Now, the person that we are supposed to talk about, Mr. Speaker, the person that we are currently supposed to talk about, Mr. Speaker, is Mr. Kasongo, the Mr. Must Go, the Zakayo, William Samoei Ruto. Because I want to say here today, and this is very sensitive, and we are supposed to have it now, that the problem that we have in this country now currently is William Samoei Ruto. The problem that we have in this country is William Samoei Ruto. The fundamental principle of economy, Mr. Speaker, is not working. Mr. Speaker, our schools are failing so many. The university funding model is not working, Mr. Speaker. Mr. Speaker, our healthcare is not working. Mr. Speaker, the prices of commodities keep on burgeoning, mushrooming, and they are not even there, Mr. Speaker. Mr. Speaker, William Samoei Ruto, if I may say very, very clearly, that William Samoei Ruto has really permitted our economy, Mr. Speaker. William Samoei Ruto has galvanized our economy, Mr. Speaker. William Samoei Ruto has discombobulated our economical amateur, Mr. Speaker, and he has really, really made it impossible, Mr. Speaker, for the economy, Mr. Speaker, to thrill. Mr. Speaker, I want to say here today, and I'm really, really happy with people of Mount Kenya. With us, we were just bequeathed around 2 cabinet secretaries, Mr. Speaker. And Mr. Speaker, we really clapped.
Okay, doctor.
Let me say that we were bequeathed only 2 cabinet secretaries, of which one is a lawyer called Opiyo Wandayi. Another one is a Msuba called Abasuba, Mr. Speaker, called Mbadi. And Mr. Speaker, I want to say here plainly that Luos, we don't have cabinet secretary.
Exactly. Yes.
We don't have cabinet secretary in Luoland, Mr. Speaker.
Bwana
Therefore, Mr. Speaker, and we really, Mr. Speaker, and we were really, when we were given, when we were cheated like that, we really celebrated. But last week, Mr. Speaker, they bequeathed to Kikuyus 10, I don't know whether they were 10 or 15. 12 of them, Mr. Speaker. Did we see any celebration?
No.
Did we see any celebration? No. And now, that one should tell you that the fundamental principle of economy is not working, Mr. Speaker.
Kiswahili, Kiswahili.
And Mr. Speaker, in 2027, I want to tell you in 2027, we are not going to sit down, we are not going to fold our hands and see this economy going to the dogs, Mr. Speaker. Therefore, Therefore, Mr. Speaker, I want to say that here in Jacaranda, Mr.
Okay.
Speaker, we are not just supposed to come here and talk about leaders.
Yes.
We are supposed to also be leaders, Mr.
Kiswahili.
Speaker.
Yes.
Okay, doctor, we also be a leader. We are here, Songa Songa here, will be a leader. We have Mr. Kidero here, leader. We have Mox One our leader.
Almost 1 hour. Amia.
We have Mr. Kanga here, leader. Why must we talk about other leaders?
What about 7 hours?
What about 7 hours here? And we have Mr. Kanga here, leaders here, Mr. Speaker. Mr. Speaker, we are not going to sit down. And a new dawn is going to come. A new dawn is going to come in 2027, of which we are going to take this one. And let me tell you, for the first time, Mr. Speaker, in this year, we saw GNCs going to parliament. And that one was breaking news.
Continue.
In 2027, Mr.
Yes.
William Ruto, you are not going to even steal it. But because we are going to look at it, and we are going to ensure that the GNCs are going to take over this country, Mr. Speaker.
The GSC, the GS, the GSC, the
Thank you very much, Mr. Speaker. Okay, doctor from Homa Bay County. Thank you most.